Tibim.
Tibim.
Wananchi tibim.
Tibim.
Wananchi tialala.
Tialala.
Kwa majina ni Taita Solo aka Pindra. Mimi nataka kuongelea hii mambo ya Gachagua. For the past 3 days Gachagua has been on the media na amekuwa akiongea. Siku ingine ameongelea mambo mengine kwa interview akiongelea against a certain tribe na tulikemea. Jana ilikuwa siku ya election, tena akaongelea mambo ya election kwa njia ambayo haifai. Sasa ile kitu ambayo iliniuma zaidi na imetuuma kama Wakenya na tunataka serikali iangalie sana. Gachagua alijitokeza jana na aka accuse Douglas Kanja kama mtu ambaye ndio alileta uchochezi kule na aliorder police to shoot Kikuyus. Gachagua, that is not what should be out of your mouth. Wewe kama national leader, na tunakemea na tunasema Gachagua, kama serikali haitachukua hatua, na tunataka serikali ikushike, na kama hawatakushika, sisi kama wananchi tutakushika wenyewe. Hatutakuachia nafasi kuongea venye unataka hii Kenya. Hii Kenya ni Kenya ya demokrasia. Hii Kenya ni Kenya inalindwa na katiba. Huwezi ongea venye wewe mwenyewe unataka. Kila siku ukiamka, wewe matamshi zako ni za kikabila, matamshi zako ni za uchochezi. Hautatuchochea hii Kenya, hatutapigana juu umesema. Wakati unasema wewe jana, unasema Douglas Kanja, SG nini wa polisi, unasema eti ndiye anachochea, ndiye amepeana order polisi wapige raia, na specifically unaita Wakikuyu. That is not tribal. Unachochea, unachochea. Douglas Kanja ni kabila ingine, unachochea kabila ya Douglas Kanja na Wakikuyu. Unaona? Na hata kama ni Mkikuyu, unachochea Wakenya kwamba polisi ndio wanafanya raia wauane. Remember, polisi pia ni binadamu, polisi pia ni citizens of Kenya. Wakati unaweka uchochezi kati ya polisi na raia, wewe kama public figure unatuonyesha nini? Gachagua, it is high time we are warning you, and if the government is not going to take action on this, we as citizens of Kenya, we are saying in one voice, we are going to come for you. Na Gachagua, tutakukujia.
Kweli.
We are going to come for you.
Tutakuja.
We are giving the government 48 hours.
24 hours.
Now, wananchi wamekasirika hata wanasema 24 hours.
Kuanzia saa hii. 24 hours.
If the DCI is not going to come for you, we as citizens of Kenya, we are going to come for you.
Tutakuja.
We must come.
You are not going to mislead Kenyans. Tumefikia Kenya sahii, tumefika, tumekuwa nchi ya demokrasia. Tumeungana kama Kenya. Kabila zote za Kenya tunaelewana. Hatuna ukabila. Wewe ndio kila siku ukiongea ni uchochezi, ni ukabila. Hakuna matamshi unaweza toa ikose kuchochea jamii ingine na jamii ingine. Juzi unasema kwa interview, unasema wewe hauko kwa serikali sababu Mjaluo uko karibu na serikali, alafu unataka tukusikize. Jana unasema wenye wamechochea, wenye wanaumiza Wakikuyu, unataja Wakikuyu wenzako, unataja wakina Sabina Chege, wakina Moses Kuria. Jana hao watu wangekutana na Moses Kuria ama Sabina Chege, wangemfanyia nini kama si uchochezi? You need to see, watch, angalia ile kitu unataka kusema. Ufai kuwa unaropoko ropoko tu ovyo ovyo kila siku. Na Gachagua, we are telling you this and we are repeating, we want to see you in court.
Kabisa.
We want to see you in court as soon as possible. And if the government is not going to do that, we as citizens, we are going to arrest you. You are nobody in this republic.
Kabisa.
Furthermore, you are an impeached deputy president.
You are an imbecile.
You are just an impeached deputy president. Who are you in this country?
One term MP.
Nobody.
Just a one-term MP.
Zero term.
Na unataka kutupeleka venye wewe mwenyewe unataka. You are worth being a village elder
Very good.
from your talk.
From what is always from your mouth. In fact, even a village elder, you are not even worth. Mimi nashuku hata familia yako uko na shida. Sababu matamshi yako huwezi unganisha hata watoto wako. Wewe Gachagua, matamshi yako hata sidhani kama watoto wako unaweza waunganisha. I doubt your leadership even in your family. Alafu unakuja hapa eti unataka kutuonyesha tuchague nani? Who are you? Unakuja hapa unataka kutuonyesha tunafaa kuchagua nani? Unaambia Mkenya, juzi unaambia watu walinda wananchi eti wasikanyage Ol Kalou. Kwani hapo ni kwako?
Mpige Irungu Kang'ata.
Kwani hapo ni kwako? Unapiga Irungu Kang'ata. You want to deny us freedom of expression. A Kenyan citizen constitutionally is allowed to walk anywhere, anytime. Wewe unasimama mchana eti unaambia watu walinda wananchi wasikanyage Ol Kalou. Who are you? Who are you? Na hizo matamshi zako tunakuambia, and we are telling the DCI, go for Gachagua leo. Nendeni mshike huyo Gachagua within 24 hours. Kama mtamshika tunamkujia. Na nikimalizia, nataka kuambia Wakenya, yule mtu ambaye tumeangalia tukaangalia kabisa kwa makini na tukaona ni senator wa 47 counties ni none other than
Amos Wako.
Osman Wako.
Osman Wako. Huyo ndio mheshimiwa ambaye anaweza na ni senator shupavu, senator 47 counties. Osman Wako, popote uliko, we jua Wakenya wameamua wewe ndio kiongozi na tutakufuata na tuko nyuma yako. Asante sana.
Asante sana wana media. Thank you very much. The sentiment made by the Honorable Rigathi Gachagua yesterday is uncalled for. It is so uncouth for somebody like Rigathi Gachagua to come on the media after inciting the community. I think our constitution is very clear that after you voted in a polling station, you need to go 100 meters away from that polling station. It is the same Gachagua who came out yesterday and told his people to go and capture the polling stations. He told these people to go there. And then after the police was trying to quell the chaos that were there, Gachagua came out very clearly akisema that it is the Douglas Kanja is the one who sent these police officers. Gachagua, you are the one who incited the public against the police. And I want to tell the president, but not even the president, Mr. Murkomen, I don't know why you are not even, you are taking too, you are becoming too easy with Gachagua. Gachagua has incited the public. He has told his fellow Kikuyus to go and capture the polling stations. That when the police is chasing these people away, he's telling the same Kenyans that it is the same police, it is the same Kanja that alikuwa anatuma polisi apige watu wao. Gachagua, it is you who should be responsible. Gachagua, you should be responsible for those who are injured yesterday. Gachagua, if the police officers can't arrest you, we will arrest you anywhere. The public, the wananchi of this country will come for you. Gachagua, if you can't control your dirty mouth, if you can't control your dirty sentiments that you are making in this country, you will not even walk in this country. You will not even have peace. We will not give you peace if you don't want to give us peace. Yesterday ilikuwa siku ya election. We mwenyewe una incite the public against the police officers. What do you expect? Police officers pia ni wananchi kama wewe. Police officer pia ni binadamu kama wewe. Why do you incite them again? You incite the public against them? So, what do you expect police to do? Police officer ni mtu anafaa maintain peace and order. Ukishatuma wananchi waende wapigane nao, what do you want them to do? So, Mr. Gachagua, we are giving Murkomen and the police some few hours. We are arrested, you be arraigned in court because of your sentiment. Gachagua, you've never opened your mouth na uongee kitu nzuri. The other day you spoke dirty lineage against one of the communities in this country. Today, you are now fighting your own brother, Douglas Kanja, who is the Inspector General of Police. That is the one who sent the police to come and beat you people. It is you who incited the public against the police. So you need to be arrested. And if you can't be arrested, sisi wenyewe tutakutafuta hapa hapa hii Nairobi, tukushike, tukupeleke kotini.
The public can arrest you, and we've been allowed to do that. The constitution allows us to do that.
Kabisa.
We will arrest you, tukupeleke kotini, wewe na huyu jaji mwingine anaitwa Chelule mwenye anasema sijui bunduki yake ilikuwa imefanya nini. Wewe mwenyewe, wewe na Chelule will come for you na tukuarrest, tuwapeleke kotini. And over all that, I want to say this. There's one guy in this country called Osman Wako. Osman Wako is the one to become the senator of County 47. And we will want to support him. We will support this guy because we've seen what he's doing. The other day I saw him with the president on that other day, wakitembea pale kwa this affordable housing. So this guy, I know he will create job for us, the people who lives in this county 47. Wale wengine wa PR, wacha wapige PR, sisi tuko nyuma ya Osman Wako.
Wako.
Thank you.
Asante sana.
Umepiga vizuri.
Okay. Asante sana, asante sana.
Ongea kidogo kidogo ile ya.
Asante sana. Kwa majina ni Ruto ambaye ameokoka, Kristo ni Bwana.